Kwenye wiki hii kumekuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali kuhusu Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla. Hapa nazungumzia tukio ambalo liliweza kusambaa sana mitandaoni, ni mara baada ya Mama Dangote kwenda Kenya kumsurprise mama mkwewe wake pamoja na mkwe wake Tanasha Donna. Hii yote ilitokana na sababu ambazo Mama Dangote inasemekana kwamba katika wanawake wote waliokuwa na Diamond Platnumz na waliobahatika kuwa na mtoto naye, basi Tanasha ni miongoni mwa vipenzi vya Mama Dangote. Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi hajaongea chochote kuhusiana na hili, lakini kutokana na taswira na namna ambavyo wamekuwa wakionyesha kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana moja kwa moja kwamba Mama Dangote mapenzi yake yote ameyadedicate na kuyapeleka kwa Tanasha Donna. Sasa Tanasha kwa upande wake tumeona pia namna ambavyo amekuwa na positive vibe kwa familia ya Diamond Platnumz, kwa mama yake, wifi yake Esma pamoja na watoto wa Esma kwa ujumla. Sasa jambo hili limeweza kuwashangaza mashabiki wengi na namna ambavyo Mama Dangote amekuwa close sana na Tanasha, tofauti na vile ambavyo yuko close hata na Zuchu. Maybe kwa kuwa hatujawahi kuona posti zao mara nyingi, na kwa kuwa siku hizi labda Zuchu amekuwa na mfumo mpya wa maisha ambao amekuwa haoneshi sana masuala ya kifamilia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia gumzo kubwa limeweza kuibuka mara baada ya Tanasha kuonekana kuwa karibu na Diamond Platnumz, na watu wamesema kwamba Tanasha na Diamond Platnumz huenda wamerudiana kimya kimya pasi na mashabiki kuelewa ama kujua chochote kile kinachoendelea. Na Tanasha Donna hakika mashabiki pia wamekuwa wakimsupport na kusema kwamba kama ikitokea nafasi basi Diamond Platnumz inabidi aongeze mke mwenza kwa Zuchu. So hili nalo limekuwa kama gumzo na limeibua mzozo kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka muda huu bado Zuchu hajaongea chochote kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakidiskasiwa na mashabiki kwenye kurasa mbalimbali huko mitandaoni. Mimi nikumbushe kwamba hii ni Mjini Kwetu, kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ili usipitwe na habari kuwa motomoto zaidi kuhusiana na mastaa pamoja na watu maarufu huko mitandaoni, stori zote za town, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiachwe nyuma na habari zote kemkem pamoja na zinazoleta burudani kwa mashabiki. Sasa tuambie kwenye upande wa comment hapo, unadhani Diamond Platnumz ni kweli ataweza kuongeza mke wa pili? Na kama ataongeza mke wa pili, ni yupi ana nafasi kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kuwa mke wa pili, kama ni Tanasha ama ni yupi ambaye wewe katika wale wanawake ambao walikuwa na Diamond Platnumz na wale ambao wanasadikika wako karibu na Diamond Platnumz kwenye mahusiano, unahisi nani nafasi hii itakuwa ni kama blessing kwake? Tuambie kwenye upande wa comment, lakini usisahau kulike pamoja na kushare video hii.